Crazy Rocket now available on PMBet.
Hi guys, mambo vipi? It's weekend, lakini weekend hii hapa tayari kuna derby ambayo inachezwa pale kwenye uwanja wa Mkapa Stadium, na siku ya leo tutaenda kujua ni mbivu na mbichi. Mara ya mwisho nakumbuka Simba tulipigwa tano. Tano za moto sana. Sasa leo hatujajua ni kitu gani exactly ambacho kitaendelea, lakini kiukweli tunatakia Yanga pamoja na Simba kila laheri. Lakini siku hiyo pale unaweza ukabet na PMBet kupitia website yao ambayo inakwenda kwa jina la www.pmbet.co.tz. Na kama unavyojua leo ni siku muhimu sana ya kubet kwa sababu hatujajua kati ya Simba na Yanga nani ambaye atamtoa mwenzake, na kama unavyokumbuka last time tulifungwa wana Simba, tulipigwa tano za nguvu. Kwa hiyo naamini siku ya hapa leo itabidi uwe makini sana kwenye kubet. Sasa kupitia pia promotion ambayo inakwenda kwa jina la Royal Win Plus unaweza ukajishindia gari aina ya Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Na ni kwa kucheza michezo ya kasino pia unaweza ukaweka shilingi 500 na 500 yako ikabadilisha maisha yako yote. Kwa hiyo siku ya pale leo hakikisha haukosi, mkeka wako umeuandaa mapema kabisa. Alright, mimi naitwa Suzy K, sorry babe, na karibu sana kwenye E-Update Weekend. Na kuamkia usiku wa leo kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz alikuwa na malalamiko yake kwenda kwenye kampuni ya Ziki, na alianza kuandika kwenye Insta story yake na kusema ni masikitiko kuona kampuni ya Ziki inazuia wimbo wa Lava Lava, hashtag akaandika pale kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Akaendelea na kusema kwamba atoka kuwakatalia Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo, anakuamua kuanzisha lebo yao binafsi mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yani distributor. Ziki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo na vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Akaendelea na kusema Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutaupandisha wimbo wa Lava Lava ambao unakwenda kwa jina la Kibango, basi wataushusha kila platforms na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara, chuki yake dhidi yetu actually imekuwa kubwa na inayohatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetugharimu kuanza kulishughulikia rasmi swala hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa kupitia malalamiko hayo actually Ziki na wenyewe walitoa statement yao kutokana na malalamiko hayo na kuandika, tumepokea malalamiko kutoka kwenye lebo ya Wasafi juu ya kuzuia kazi ya msanii Lava Lava akishirikiana na Diamond Platnumz. Taarifa kuhusu release ya wimbo huo tumepokea tofauti na vile tulivyokubaliana, ambapo kimkataba msanii anapaswa kuwasilisha wimbo walau wiki 3 kabla ya wimbo kutoka, au kukiwa na sababu zilizo nje ya uwezo tunaweza kumpatia walau siku 7 ili wimbo uweze kutoka. Wimbo unaolalamikiwa wa Kibango uliwasilishwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 2024 na kutaka utolewe siku ya tarehe 18 mwezi wa 4 2024, ambapo kwa hali ya kawaida iko nje kabisa ya utaratibu au uliokuwa umepangwa. Wakaendelea na kusema utaratibu wa utoaji wa nyimbo uko wazi na hili linaeleweka kwa wasanii wote duniani kuwa utaratibu mzuri wa kuachia wimbo kwa DSPS zote wanahitaji kusubmit nyimbo siku 21 ambayo ni sawa na wiki 3 kabla ya kazi kutoka, na sio Ziki Media inazuia nyimbo ya msanii, hapana. Tunaelewa kuwa kuna platform nyingi sana duniani za kusikiliza nyimbo ambazo utaratibu huu umewekwa na sio Ziki Media. Kila mara tumekuwa tukiwaelimisha wasanii wengi hasa kutoka Tanzania juu ya utoaji kazi kwenye digital platform zote. Hii inaeleweka ukiachana na YouTube pamoja na local platforms kama Audiomack pamoja na Boomplay.
Tungependa kuwajuza kuwa Ziiki Media hawajazuia wimbo wa Lavalava na Diamond kutoka kama inavyoelezwa na msanii Diamond Platnumz. Tunaamini sana kipaji na uwezo wa wasanii wetu kufanikiwa kimataifa, kujenga heshima ya muziki wa Tanzania. Tunajitahidi sana kupambana na hili. Tunaomba wasanii washirikiane na sisi kufikia malengo yetu kwa pamoja kwa kufuatilia utaratibu za biashara ya kidigitali. Hao ni Ziiki wamemaliza kwa kusema hivyo, lakini pamoja na wao pia kutoa statement yao, tunaona ngoma tayari imeachiwa na ngoma sasa hivi tayari iko mtaani, watu wanacheza kibango tu. Kwa hiyo inavyoonekana hapa ni kwamba Diamond ameona ameenda kinyume na Ziiki wanavyotaka. Hatujajua huko mbeleni itakuwa nini, kwa sababu tayari Diamond anasema ameshaweka swala hili kisheria zaidi. Kwa sisi tuendelee kukaa na kusubiri tuone ni kitu gani exactly ambacho kitatokea. Mimi naitwa Suzy K Sorry Babe, na hii hapa ni E Updates on Weekend. Endelea kukaa na mimi kwa sababu mastori yako mob today.